Welcome back. Let's take a look at the latest developments in the world of sports. We begin with FKF action, where Andre Kalama's goal in the 43rd minute of the first half was enough to ensure Sofapaka play in the top flight league next season, as they bagged a 1-0 win against Naivas in the second leg match played at Dandora Stadium in Nairobi.
Lakini kwa hii game ya leo watu wamejitolelea, unajua kucheza finali ushindi ndio waga muhimu, na tunaweza kufurahia na tunafurahia sana vile tumeweza kupata hii win na another opportunity tena ya kucheza katika Premier League ya Kenya tena msimu ujao.
The journey has been tough, has been tough. We started badly, and then in the mid we did well. Towards the end, then we did badly. So we had to fight. We had to put in everything for us to win this match.
Opponent wetu maybe chance mbili ama wanakosa. Ikifika kwa makosa yetu wanatupiga kiboko tunalia. Wanasema tumrudi nationwide juu ya makosa zetu mbili, ya kosa kufunga na kupeana bao.
Tunataka kukaa chini, tutakuwa na meeting yetu ya timu, tuone nani atakuwa na sisi msimu inakuja, kwa sababu pia tuko na wachezaji kadhaa pia wamepata maoffers kutoka mahali pengine, lakini kwa timu yetu tunataka kuretain kila mtu kwa timu. Hatutaki kuachilia mtu mmoja hata, kuachilia mchezaji hata mmoja.
Kama professional kuna vile njia yenyewe unapasha kulipisha kwa klabu, lakini yeye anaona tuna prepare game kama hii ya kurudisha timu, na njoo yenyewe ilituma anapata kazi. Yeye anaenda kusaini, ali mkataba.
Now,